Wapo wananchi wakiona bomba linapita katika maeneo yao wanaanza kulima juu ya lile bomba au kulima jirani, wanakata mabomba. Kwa hiyo tunaenda kuwaelimisha wananchi kwamba tutunze miundombinu ya maji, ni serikali inawekeza pesa nyingi, lakini pia mwananchi akiona maji yanamwagika ovyo aweze kutoa taarifa. Tumeona serikali katika eneo hili imewekeza pesa nyingi, na niwaambie wananchi kwamba mradi huu wa Ziwa Victoria kuona unafanya kazi kwa kweli ni utashi mkubwa wa serikali na hasa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni mradi ambao una vifaa ghali sana ambavyo vinachukua pesa nyingi za serikali, lakini pia mpaka uweze kusukuma maji kwenda mkoa mwingine ni pesa nyingi zinatumika. Bila utashi wa Mheshimiwa Rais mradi huu hauwezi kufanya kazi. Kwa hiyo sisi kama watendaji ambao tunamsaidia Rais tumejionea hali iliyoko hapa IHELELE ni kazi kubwa. Tunarudi kwetu kuambia wananchi watunze miundombinu. Wapo vijana wadogo kabisa wa Kitanzania katika eneo hili wanafanya kazi nzuri sana. Yaani tumeshangaa wana uwezo mkubwa wa kuoperate mashine.
Kabla ya mradi tulikuwa tunanunua dumu moja shilingi 1000 mpaka shilingi 500. Ila sasa hivi ukienda kwa Magatini unapata shilingi 200 ndoo 8. Na bado kwa matumizi ya nyumbani tukiangalia uniti moja ina maana ndoo ni shilingi 50. Kwa kweli tumefurahi sana sisi wanawake. Sasa hivi kwanza tunalala, hatufikirii maji. Maji ni kufungua tu bomba na kutumia, tunaoga. Shalo tulikuwa tunaisikiaga tu tukiangalia kwenye sinema. Bomba la mvua lile tulikuwa tunaliangalia kwenye sinema wanavyoigiza, lakini sasa hivi ni matumizi ya kawaida kwa mwananchi wa hali ya chini. Mradi huu ni mradi mzuri, umetutua ndoo kichwani sisi kina mama. Lakini tunaiomba serikali itoe ruzuku kwenye mradi huu, kwa sababu tulivyojifunza tumeona kwamba mradi huu katika matumizi umeme ndio unaotumika, unaoleta kwamba hata bili za maji ziwe kubwa. Kwa hiyo tunatoa rai, tunamuomba Mama Samia Suluhu, mwanamke mwenzetu, aliangalie kwa upana, aweze kutoa ruzuku kwenye huu mradi ili hata mwananchi wa chini, yule mama wa kijijini, aweze kunufaika, kwa sababu serikali ikitoa ruzuku ya umeme, mradi huu bei ya maji itapungua, kwa sababu tumeona katika mahitaji ya huu mradi umeme ndio unaoleta bajeti kubwa kwenye huu mradi.
Kweli tumeshukuru, tumetembelea mradi na tutakwenda kuwaelimisha wananchi jinsi ya mradi ulivyo na kuwaelimisha ili wawe wanalipa bili za maji kwa wakati.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa bank. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 001 00 na 0756 580 000.